Kwamba we are Mr.
Hebu mshike hiyo mic itaanguka.
Speaker, let us come to today what we are talking about. Today watu wameambiwa kwamba tokeni mahali penye maji iko. Wakati wameambiwa kwamba toka mahali penye hii maji iko, unaanza kuambia serikali kwamba how much have you given us for us to move from where the floods are. Mr. Speaker, kati ya maisha yako na pesa ambayo utalipa, which is better? Let us be honest, Mr. Speaker. Lazima tukue honest on ourselves. Wewe unakaa kwa nyumba, umeenda kwa riparian land, umechukua land ambayo imekuwa kwenye mto. Hiyo mtu umejenga nyumba yako hapo, unakaa hapo na bibi yako na watoto wako, yet unasema kwamba you want the government to give you money to move out of that. The only thing government can do, mimi am advising the government, wao watu wamekataa kutoka from the riparian land where the flood is, wacha wakae hapo wakufie pale because it is their own responsibility. Maisha ni yako. Wewe unakaa mahali penye maji iko, si utoke uende utafute. Unataka kuniambia you have no place to go. Number three, Mr. Speaker, we are telling Mr. Amolo Odinga.
Summarize.
Amolo Odinga anajua vizuri tulimshinda. Ana that's the reason why alienda kwa hata alienda silent handshake.
Chebukati akatangaza.
Raila ameenda silent handshake with our party leader William Samoei Ruto.
Hello.
Mr. Speaker, today vijana ambao wako hapa wanapiga kelele.
Yes. Yes.
Raila anakula matunda na wao wamekaa hapa, Mr.
Babu Owino.
Speaker.
Ongea na yeye.
Let us be honest, Mr.
Mheshimiwa Babu Owino anakupigia. Babu, ongea na yeye. Ongea na yeye.
Ngoja.
Ngoja ongea na Babu.
Relax. Kwani what Babu?
Bado anaongea, wacha amalize.
Babu is a leader. Babu is a leader. Are you getting? Tutaongea na yeye. We have no problem with that. Tunataka tuongee kitu kwa tunaambia Raila Amolo Odinga kwamba he need to go slow. Tulimwambia the wheelbarrow is color yellow inampeleka Bondo. Today tumemwonea sympathy, tunampeleka AU. He need to come very slow so that we can give him the position. Kama sio hivyo, he will know where it's going.
Wewe uko na position AU.
Kwa hivyo tunawaomba you give Kenya Kwanza time. Si tuko kwa serikali 2027, tuko na nyinyi, tuko hapa.